Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, it's another beauty day, another beauty time. Wewe kadha wa kadha. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MI. Ebane, siku ya leo tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2019 kuna interview moja ambayo mpaka sasa ina trend sana mitandaoni. Ni interview ambayo ameifanya msanii wa muziki wa Bongo Flava Faustin Charles maarufu kama Nandy. Ebane, na mbili. Do, kumbe Nandy kidogo umri umeenda hivi, lakini ukimwona kama mtoto mpaka leo hii mwaka 2019 ana miaka kama 27 hivi. Kula chumvi, amekula chumvi, ameshaona mengi. Kuishi kwingi ni kuona mengi. So Nandy pia ana miaka kama 30 hivi. Baadhi ya watu Nandy wamekuwa wakimuona mtoto mdogo, miaka pia ameongea swala zima la elimu yake, amesomea huko Moshi, Majengo. Mbali na hilo pia ameongelea mahusiano yake. Si mambo ya elimu yake yatuhusu sana, ila tu mahusiano yake na marehemu Ruge Mutahaba. Cause ndo kwa mara ya kwanza kabisa anafunguka yeye kwa mdomo wake kuhusu marehemu Ruge Mutahaba. Je, ni kweli alikuwa mchumba wake? Je, alianzeje kutongozwa au kutongozana? Ukute ndo alimtongoza Ruge Mutahaba. Walianzeje kutongoza? Yote utayajua hapa hapa. Kwanza kabisa tuanze mwanzoni mwanzoni kabisa. Unajua kwenye mahusiano yoyote yale kuna kuaga na mtu wa kwanza kumtongoza mwenzake, kupenda na vitu kama hivyo, asije akachukuliwa na wengine then ukabaki unatulilia hapa. Nandy atongozana kwenye simu. Kulikuwa kuna ukaribu ambao ulipelekea wawili hawa kuwa penzini. Mwanzoni kabisa Nandy amesema kwamba Ruge alikuwa kama kaka yake, alikuwa kama baba marehemu Ruge Mutahaba, kwamba na shida hii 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 na hii unanisaidiaje? Then marehemu Ruge Mutahaba anajua namna ya kumsaidia, anampa mawazo. As you know, marehemu Ruge Mutahaba alikuwa mzee wa baada ya wawili hao kuwa na mahusiano hayo, wakajikuta wametengeneza bonda ambayo lazima tu itavuka mipaka. Ikafikia mahali marehemu Ruge Mutahaba uzalendo au uvumilivu ukamshinda vile. Kwa mujibu wa maelezo ya Nandy, anadai kwamba mwanzoni kabisa alikuwa akimpiga piga chenga sana marehemu tu kwamba nakupenda na vitu kama hivyo, yeye anabadili mada, wanaenda kuongelea mada nyingine. Kama ambavyo baadhi ya wasichana ambao design fulani kama wanataka kumsoma mwanaume wanafanya hivyo. So alikuwa akimpiga piga chenga sana marehemu Ruge Mutahaba, lakini end of the day marehemu Ruge Mutahaba alivyorudi tu jijini Dar es Salaam akamwambia Nandy kwamba inabidi tuonane. So akaonana uso kwa uso akaongea. Hasa Nandy akakosa babu mwenye miaka 70, mtoto wa kiume pia anaweza kumuoa mwanamke mwenye miaka 80. Wakielewana tu mioyo yao ikapatana, then bond yao bondi kati yao. Nowadays vijana wengi wamekuwa wakifuata pesa kwa wazee. Vijana wa kiume wamekuwa wakifuata mafanikio kwa haraka zaidi, kitu ambacho ni hatari na ni hatari tena, ni moyo uongee, usiongee sana kupitia mdomo wako. Hivyo ndo Nandy alivyoeleza namna ambavyo walianza mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba. Mbali na hilo pia amedai kwamba walikuwa ilikuwa wafunge ndoa. Du, aise. Lakini tarehe 26 mwezi Februari, as you know, marehemu Ruge Mutahaba alifariki dunia. So mwezi Machi walikuwa wafunge ndoa, mwezi mmoja tu baadaye walikuwa wafunge ndoa, lakini tarehe 26 dunia. Malengo yao kama nilivyotangulia kuambia hapo awali kwamba walikuwa wazae watoto mapacha, walikuwa wapate watoto mapacha. Sio maneno ya Middle Simba, ni maneno ya Nandy au Faustin Charles kwa wale ambao wanamjua kwa jina la nyumbani. Maana hebu nisio mwongeaji sana, nataka nimuache hapa Kevin Kamsache atusimulie Millard Ayo. Kevin Kamsache, langu jina ni Middle Simba, MIDDLE3D.
Na kama unataka kufanya hivyo itakuwa rahisi sana. Hakikisha unafanya hivyo punde unapomaliza kuitazama hii video. Itakuwa fresh kinoma noma. Tuachie comment yako, like and share kwa wingi. Itakuwa fresh kinoma noma. Mimi ni Kelvin Kamsache, the last king right here, and of course niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda venye vile ambavyo inatakikana, si ndio? Okay, let's do it. Well, miongoni mwa taarifa ambayo inatembea kinoma noma kwenye mitandao ya Instagram, Of course ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza The African Princess, moja kati ya wanamuziki ambao wanaunda mziki wa Bongo Flava. Tunasema mwanamuziki ambaye yuko kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, right? Na anafanya vizuri sasa hivi this time all over in East Africa. Tumeona juzi juzi tu hapa alikuwa zake Kenya kwa Tufa Flow nini, na kuna moja kati ya video zake ambazo ameshafanya huko, ameshafanya collab na wasanii ambao wanatoka Kenya, au sio bana, na anazidi kufanya vizuri. Well, hapa namzungumzia mwanadada Nandy ambaye for the first time ameweza kuconfirm kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group ambaye amefariki mwaka huu. Oh yeah. Utakuwa unakumbuka katika msiba wake alikuwa anaonekana ni mtu ambaye alikuwa na majonzi mengi sana, right? Utakumbuka pia kuna baadhi ya picha na clip zikionyesha kwamba alikuwa analia mara baada ya Ruge kuweza kuzikwa, na alikuwa yuko kwenye kaburi pale na nini na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanahoji vipi, mbona mwanadada Nandy kama anahuzunika sana kuliko ilivyo kawaida? Right, sasa ameweza kutusanua kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba, na of course aliweka wazi kabisa kwamba walipanga kufunga ndoa mnamo mwezi Machi mwaka huu, kwa maana ya mwezi wa tatu mwaka huu, na mtu ambaye alikuwa ni moja kati ya waasisi wa muziki wa Bongo Flava na watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye tasnia ya habari. By the way, mpaka time hii hapa imepita miezi kama mitatu hivi tangu tasnia ya habari ambao tulimpoteza moja kati ya watu wakubwa sana, Ruge Mutahaba, na of course bado anaendelea kuwa kwenye kumbukumbu ya vichwa vya wasanii wengi pamoja na watu wengi kiujumla mara baada ya kifo chake, na of course kilizima ndoto ya kwake. By the way, kilizima pia ndoto ya Nandy ya kuweza kuwa miongoni mwa wanadada ambao wangeingia kwenye ndoa mnamo mwezi Machi. Of course haya ameweza kuconfirm kupitia social network, na hii ni mara baada ya kuweza kuwa na rumors nyingi kuhusiana na mahusiano yao ya kimapenzi. Of course aliweza kusema kwamba wao waliamua kuwa na uhusiano wa siri kwa kuwa walikubaliana kufanya swala hilo kwa ubinafsi mpaka ambavyo watakuwa wamekamilisha taratibu zote. By the way, pia ameweza kusema kwamba mara kadhaa amekuwa akikanusha kuhusiana na hilo kwa kuwa waliona hakukuwa na haja ya kuweza kuweka wazi mahusiano yao. That's why mwanadada Nandy amekuwa akikanusha kinoma noma kuhusiana na kutoka na Ruge mpaka kipindi hichi ambacho ameweza kuconfirm na kuweza kusema kweli kuhusiana na mahusiano yao ya kimapenzi ambayo yalikuwa yameshaanza kusimama, na of course sasa hii tungekuwa tunamuita Nandy mke halali wa marehemu Ruge Mutahaba, right? Nikinukuu kile ambacho ameweza kukizungumza, aliweza kusema kwamba hakupenda uhusiano wetu uendeshwe na mitandao, tulikuwa tunajaribu kutengeneza njia ya maisha yetu binafsi ili kuweza kufikia lengo letu. Hatukutaka lifestyle, mtindo wa maisha ya mahusiano ya awali ya Ruge ambayo yalijitokeza kwenye maisha yetu. Of course hayo ni maneno ya Nandy ambayo nimeweza kunukuu kile alichokizungumza kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anamdate Ruge Mutahaba. Of course hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukweli ambao umewekwa wazi na Nandy the African Beauty mara baada ya rumors nyingi kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi na Ruge Mutahaba ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Limited, Ruge Mutahaba. In case kama ulikuwa ufahamu mchongo kwa hivyo, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, aliweza kufariki dunia mnamo tarehe 26 Februari nchini Afrika Kusini, ambapo alikuwa anapatiwa matibabu mara baada ya kuweza kuugua kwa muda mrefu. All in all ni kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu punde anapomaliza kuitazama hii video, tuachie comment yako, like and share kwa wingi. Itakuwa fresh kinoma noma. Mimi ni Kevin Kamsache once again. Naweza kunitafuta kwenye platform zangu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, yote natumia Kelvin J Kamsache. Till next time.
Drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Huyu alikuwa ni Kevin Kamsache behind the MIC. Nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa na sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tunalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.